Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Afraha, kaunti ya Nakuru, biashara wakizozana na polisi huku shughuli zote zikisitishwa. Kisa na maana, serikali ya kaunti ilikuwa imeagiza kubomolewa vibanda vilivyojengwa kando ya barabara kinyume cha sheria.
Tumeweza kuwitness vitendo vya kinyama ambavyo vinatekelezwa na serikali yetu. Wakati huu mji wa Nakuru uko na wachuuzi wadogo wadogo wengi sana, na ile kitu ambayo tunasema ama tunaambia Bwana Kinuthia Mbugua ni atengenezee wananchi wa Biashara Ward ama wananchi wa Nakuru County soko ambayo ni ya kisasa.
Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wakazi hao waliokuwa wamewasha moto kufunga mabarabara makuu. Wafanyabiashara hao walidai kuwa siasa mbaya ndiyo sababu ya kubomolewa kwa vibanda hivyo, wakimtaka gavana wa eneo hilo kuzingatia sio tu wawekezaji walio na pesa, bali pia waliokuwa wakitegemea biashara hizo ndogo.
Tunaeleza gavana wetu aweze kutilia manani ule investor wa 20 million na ule investor wa small investor, wote ni investor. Kwa hivyo
Kwingineko, shughuli za uchukuzi kwenye barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok hii leo zilikwama kwa zaidi ya saa 2 baada ya wenyeji wa eneo la Ntulele kuandamana katika kituo hicho cha kibiashara. Msongamano mkubwa ulishuhudiwa huku wasafiri wakitatizika pakubwa.
Hii jamu ilianza kitu kama saa 3 hivi na sasa ni saa ngapi? Sasa ni kitu kama saa 8 hivi, saa 9.
If they are demonstrating now, I don't understand why they should bring us in, because we are travelers.
Inadaiwa kuwa kumekuwa na sitofahamu kati ya wafanyabiashara wanaojihusisha na uchukuzi wakitumia magari ya Probox sawa na wale wanafanya kazi za bodaboda, hali ambayo imechukua mwelekeo wa kikabila.
Wale polisi wako hapa hivi wametunyanyasa. Kila mtu anapenda ongo, anataka kwa hiyo kila Probox asubuhi shilingi 100.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Narok Samuel Mukindia alisema kuwa hawataruhusu visa vingine kama hivyo kutokea tena kwenye barabara hiyo.